Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa ni Iran inasema utawala wa kigaidi na ubaguzi wa rangi wa Israel unaungwa mkono kikamilifu na Marekani na washirika wake wa Magharibi katika kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa miongo kadhaa. Utawala wa Kizayuni ni utawala wa kigaidi wa kibaguzi ambao umekuwa ukijihusisha na ukiukaji mkubwa na wa kimfumo wa haki za kimsingi, asili na za kibinadamu za watu wa Palestina na kuendeleza uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa miongo kadhaa kwa msaada kamili wa Magharibi, haswa serikali ya Marekani. Ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaani, amesema katika chapisho kwenye akaunti yake ya X, zamani Twitter. Ameongeza kuwa utawala ghasibu wa Israel umeua karibu watu 40,000 wasio na hatia wa Palestina, wakiwemo watoto wapatao 15,000 na kujeruhi zaidi ya watu 100,000 katika ukanda wa Gaza katika vita vyake vilivyodumu kwa miezi 10. Tangu kuanza kwa vita huko Gaza mwezi Oktoba, maelfu ya Wapalestina pia wametoweka chini ya vifusi, ni msemaji wa Iran amebainisha. Kanaani amewakemea maafisa wa Marekani kwa kuwaita Wapalestina na makundi ya wapiganaji kuwa ni magaidi na kueleza kuunga mkono Israel ambayo inatenda jinai. Serikali ya Marekani inasema imejitolea kuilinda Israel mbele ya magaidi. Wapiganaji wa Palestina sio magaidi. Israel ilianzisha vita dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya makundi ya wapiganaji wa Palestina kutekeleza operesheni ya kushtukiza ya kulipiza kisasi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Sambamba na vita, utawala huo umekuwa ukitekeleza mzingiro wa karibu kabisa katika eneo la pwani, jambo ambalo limepunguza mtiririko wa vyakula, dawa, umeme na maji katika ardhi ya Palestina. Nini maoni yako? Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.